Yesu akiwa hapa, haleluya.
Amen.
Okay, akiwa upande huu, yuko hapa ni Kapernaumu, yuko na watu wa
Kapernaumu.
Watu wa Yeriko hawawezi kuwa naye kwa sababu yuko pale. Itamlazimu Yesu apande punda aende Yeriko. Na akienda Yeriko, watu wa Kapernaumu hawana Yesu tena muda ule.
Ndio.
Kama alimponya mtu atabaki akiwa mzima, lakini pakitokea mgonjwa mwingine itamlazimu mgonjwa yule wamsafirisha wampeleke Yesu aliko.
Ndio.
Wangapi wananielewa ninachosema hapa?
Amen.
Kwa hiyo kama Yesu amesafiri kwenda China, maana yake Israeli Yesu hayupo. Akitoka China akaenda Marekani, maana yake China Yesu hayuko, yuko Marekani. When Jesus traveled from USA to Tanzania, maana yake Jesus is in Tanzania, but in USA Jesus is not there again.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So what happened? Yesu akaona nikiwa hivi hivi kwenye mwili kuna watu wengine hawatakuwa na uwezo wa kunifaidi. Kwa hiyo acha niende. Hii ilikuwa ni hekima ya Mwenyezi Mungu ili wanadamu wote waweze kumpata yeye. Kwa hiyo akaja kwa namna ambayo mwili hauwezi ukamzuia, barabara haziwezi kumzuia, mipaka ya nchi haiwezi kumzuia.
Amen. Amen.
Akaja kwa njia nyingine, anaitwa Allos Parakletos ama Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Hello?
Hello.
So alipokuja kama Roho Mtakatifu, ndio maana nilisema kwamba yeye atakapokuja hatasema yaliyo ya kwake, atayasema yote atakayosikia kutoka kwangu. Unaelewa hapo?
Amen.
Kwa hiyo huyu akadisappear, huyu wa mwilini akaondoka. Alipodisappear akaapia Roho Mtakatifu. Sasa the changamoto ya Wakristo wa leo ni kwamba walikariri Yesu wa mwilini. Huyu Yesu aliyekuja kama roho wao hawana elimu naye, hawana maarifa naye, hawajamzoea, hawajui kuongea naye, lakini yuko karibu na sisi kuliko Yesu wa mwanzoni.
Amen.
Wangapi wanaanza kunielewa? Roho Mtakatifu yuko too much closer than Jesus wa mwilini kipindi kile. Kwa nini? Kwa sababu huyu roho hakai na sisi tena kwa kwenye mwili, anakaa ndani yetu.
Amen.
Ndio maana tunampokea ndani yetu. Roho Mtakatifu haishi na sisi tena huku nje, anakaa na sisi ndani yetu.
Ndio.
Ndio maana Biblia inasema miili yetu ni mahekalu ya Roho wa nani?
Mtakatifu.